Kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa. Matarajio na matumaini ya Watanzania waliotuchagua na kutupa ridhaa ya kuwaongoza katika kipindi cha miaka ijayo ni makubwa mno.
Ni mwaka mmoja wa safari ndefu ya Rais John Pombe Magufuli katika kuleta mabadiliko kwa maisha ya Watanzania baada ya kutangazwa na kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Spika, mambo ni mengi, lakini kwa ajili hiyo vipaumbele vya serikali ninavyotarajia kuiunda vitakuwa ni kupunguza urasimu ili kuongeza kasi ya utekelezaji wa maamuzi na miradi ya serikali, kubana matumizi kwa kupunguza yale ambayo kutokana na hali yetu ya uchumi kwa sasa yanaweza kuepukika, na kurejesha nidhamu ya serikali na utumishi wa umma kwa kuongeza uwazi na uwajibikaji. Tutatekeleza vipaumbele hivyo kwa kufanya pamoja na mambo mengine: kupunguza ukubwa wa baraza la mawaziri, kuongeza usimamizi katika ukusanyaji wa mapato ya kodi na maduhuli ya serikali kwa kuziba mianya ya ukwepaji kodi, na tutahakikisha kwamba wale wote wanaotakiwa kulipa kodi wanalipa ipasavyo. Tutaongeza nidhamu ya matumizi ya serikalini ili kuhakikisha fedha zinazookolewa zinakwenda kwenye miradi ya maendeleo na kusimamia sheria, kanuni na taratibu za uwajibikaji kwa viongozi na watumishi wa umma ili wawajibike kwa wananchi ambao ndio wateja na waajiri wao wakuu wa utumishi na umma.
Ni mwaka uliosheheni ushahidi wa namna kiongozi huyu Dr. John Pombe Magufuli anavyomaanisha kwa moyo na vitendo falsafa yake ya hapa kazi tu. Ni mwaka unaoakisi safari ya mageuzi katika maisha ya Watanzania kwa kukuza kila sekta ya kijamii na kiuchumi kwa faida ya wananchi.
In Africa, the shortest route to ill-gotten wealth is political leadership. If you want to get wealth without working for it at all, join African politics. That is the truth everywhere in Africa except for very few places. The only place that stands out now in that regard is Tanzania with President John Pombe Magufuli.